Mfinyange, aniye mfinyange, amawe mfinyange. Mwani ye, mwani ye, na miguja kwetu, mwani mfinyange, mfinyange, mfinyange mama nyani, mfinyange, ama ye mfinyange.
Shoga yangu, Mama Juma kaleta vijola pambe, hivyo nataka nichukue chako na changu.
We dada naye punguza sherehe, unapenda shughuli kama nini?
Na wewe nawe umeanza.
Kwani uongo?
Akati nataka kuchukulia kijola kizuri, naleta mashastiti hapa.
Punguza, fanya mambo yako hayo mengine achana nayo.
Yaani nataka nipendeze shughuli hii, hata kila mtu anijue mimi ni nani.
Hayo utapendeza.
Lunya. Hebu sogea hapa. Hivi Lunya, una matatizo gani?
Sina matatizo yoyote yale.
Eh? Hii mara tatu sasa unanipita bila kunisalimia. Umepita mara kwanza, umeloa nguo zimechafuka. Mara pili umepita umeenda chooni. Sasa hivi unarudi unataka kunipita tena, si ndio?
Hamna sister, niko sawa.
Una matatizo gani si uniambie mdogo wangu?
Sina matatizo yoyote yale.
Si useme tu kweli kuhusu mapenzi yanayokusumbua.
Afu wewe Ruki.
Lunya, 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 Lunya.
Pia wewe.
Lunya mdogo wangu. Ha! Unajihusisha na mapenzi, si ndio?
Hamna sister, sio kweli, anaongea tu.
Nimekupeleka shule umeshindwa kusoma. Nimekupeleka garage bado unajihusisha na mapenzi. Nimekupeleka garage ili usome, ili ujifunze, uje kupata kazi yako, alafu tena unakuja kujihusisha na mapenzi Lunya.
Hamna sister, sio kweli, wewe anaongea tu, sio kweli.
Nakwambia ukweli. Soma la moja, soma la mbili, huyu unamuona analia akiongea na simu. Ndiyo unalia, unalia nini?
Na wewe punguza mdomo, atakupiga mwenzio akuumize.
Wewe unakuwa unanifuatilia, si ndio?
Sio nakufuatilia.
Ruki.
Lunya, naomba nisikilize kwa makini. Sikukupeleka garage uende ukacheze, nimekupeleka uende ukajifunze ili uje kuwa na kazi yako. He? Lunya, mbona unanitia aibu mdogo wangu? Eh? Unataka mimi nifanye nini? Sina kuuliza. Sasa
Yaani baba mzima huyu analilia mapenzi. Si yani si upoje.
hebu na kelele bwana, mwenzio atakuumiza huyu. Lunya, nisikilize kwa makini. Sitaki biashara za mapenzi. Umesikia? Unataka uniletee mimba mimi hapa?
Hamna sister.
Ninachotaka ufanye kazi uje kuwa na maisha yako baadaye ndio uje uoe. Umenielewa vizuri sijui?
Ndio.
Hapa kwangu sitaki wanawake wala sitaki kuliliwa.
Sawa.
Naomba uende.
Sawa sister.
Muone huyo.
Na wewe. Hebu kaa hapa mimi nikumalizie saizi nina kazi zangu. Yaani nyinyi watoto mtakuja kunipasua kichwa. Kila siku mnaingia na hili na lile, na hili na lile. Ila shoga yangu umempasha. Hey. Hey, umemwambia ukweli kwa kweli.
Mimi nakwambia soma moja, soma la mbili, namkuta hapo akiongea na simu tu analia, analia. Yaani anamlilia mtu ambaye hata hampendi.
We.
Mwangalie mdogo wako utampoteza.
Na wewe ndo nakwambiaga usome, usijilizelize kwa sababu ya mapenzi. Soma uje upate kazi yako, wasumbue na umesoa kusumbue wewe.
Hii dada, na wewe ndio ushaanza kunigeukia mara hii.
Ah, bwana unanikila. Ah.
Mimi lazima nimwambie ukweli wake. Niendelee mimi kusuka hapo.
Nimekumbuka shoga yangu. Kuna maneno nimeyasikia.
Maneno gani tena?
Wewe kumfanyia nini kakaangu? Nimesikia maneno shoga yangu. Wewe kakaangu ndo kuosha vyombo, kakaangu ndo kufua. Umeanza lini hiyo tabia?
Sio unajua maneno ya binadamu jamani walivyo.
Maneno ya binadamu wewe.
Sio unajua mimi nampenda kaka kosa kwani yani kwa nini sasa nimfanyie hivyo jamani? Mimi sipo.
Sawa, tuachane nayo shoga yangu.
Ah.
Sasa hivi nimekuja mpya. Upo shoga yangu? Yaani sasa hivi nimekuja upya, nimejipanga. Si unajua mambo yangu yale?
Sijakuelewa. Kivingine
Ngoja nitoe na miwani, unajifanya umesahau shoga yangu. Utaalamu. Uganga shoga yangu, si unajua mimi tena mganga nini unashtuka nini sana wewe tena shoga yangu? Nini mbona unashtuka?
jamani bado tu unaendelea.
Nitaachaje sasa? Nitaanza kuachaje? Sasa hivi nimeivishwa shoga yangu. Yaani nimeivishwa nikaiva. Umeona? Yaani nimeivishwa nikaiva. Ninajua wewe una nuksi, yani hapo umejaa nuksi.
Afadhali tulivyokuja wifi yangu maana nilikuwa shida tu, yani tu shida tangu kidogo kidogo tu afadhali tulivyokuja maana nilikuwa napata tabu.
Shoga yangu, tusiongelee sana hapa. Si unajua mazingira ya ruhusu. Twende nyumbani. Nikuoneshe majibambo wifi yangu.
Ila shida.
Basi mwenzio nieleweshe hapa, mimi sijaelewa. Tunga maneno hasa sasa kuandika mashairi. Nataka kunena neno yenye maana ya ono, wayataje kwa mfano. Hapa weka kinukta, waone bila makano. Nomino nisemayo, majina vitu nataja. Haya, malizia hapo.
Haya, anza.
Kwa mfano hapo sasa ndio inanishinda.
Unakushinda nini?
Hii we Teddy, unapita tu hata kusalimia. Hata salamu unapita tu uko barabarani utusalimii.
Hamna.
Hii vibaya hivyo.
Mambo zenu?
Poa mzima.
Sema.
Unatokea wapi unaenda wapi?
Nasikia hapo nyumbani nimeagizwa hapo chini na dada.
We. Sababu unatupita tu hata kusalimia usalimii shogangu.
Hamna. Mimi ndivyo msipajui kwenu. Hivi unaishi hapa?
Mimi naishi hapa mbona?
Basi mimi napitaga pitaga tu sipajui kwenu.
Hapa ndo kwetu.
Sijali.
Na huyu ndo dadangu.
Ah. Shika dada.
Marahaba, ujambo mdogo wangu?
Jambo.
Kumbe unakaa hapa eh?
Nakaa hapo mtaa pili.
Nakuonaga onaga tu mdogo wangu. Hivyo ni mtoto wa mama Mbonde?
Na huyu hapa ni rafiki yangu.
Mambo.
Poa. Vipi leo? Basi karibu kae.
Asante. Hata hivyo nimeagizwa kwa sina na haraka.
Umepajua leo leo tu unaondoka hata kukaa kidogo.
Sasa ndio nishapajua, sasa pita manani mwingiliana.
Wewe.
Usijali, siku nyingine.
Jamani. Basi sawa, karibu mwaya.
Ah, si dada kweli?
Haya, mbona unawahi?
Kweli
Haya, bye. Wewe una shida gani?
Wewe unamjua yule?
Namjua afu mwenzako anakusalimia afu nampotezea tu hata ujali yani. Ndo nini sasa?
Wewe unapajua kwao?
Napajua sana naishi pale kwa wapangaji wengi.
Yaani kwao ni wachawi kama ulikuwa hujui.
Wewe.
We mtoto we. Mbona una maneno makali hivyo?
Dada, wale ni ile familia ni wachawi hatari.
Wewe una uhakika gani?
Kwetu washaniambia nisiende hata kwao.
We.
Ndio nakwambia kwao ni wachawi.
Kwa hiyo wale watoto ni wachawi?
Ndio ni wachawi, dadake ndo hatari sasa. Yaani ukikutana naye mwili mzima unakusisimka.
Mama. Ndio mwambie na huyu mwenzio. Maana ana kilanga kweli, ananiletea marafiki hapa wa ajabu ajabu. Kila rafiki akimzoa huko anamleta hapa nyumbani. Na wewe utaniletea matatizo.
Hii dada.
Umwambie kabisa hii dada nini?
Mimi nilikuwa najua. Sasa mimi si ndo najua.
We nawe umezidi. We rafiki mta wa pili umemtoa wapi? Shule ulionao hakutoshi, muangalie. Utakuja urogwe
Sio hivyo jamani, mimi nilikuwa sijui. Sasa msiseme.
Hujui kitu gani?
Hujui nini? Kitarogwa kife hichi.
Ndio mwambie rafiki yako huyu, ndio mwambie hivyo. Maana huyu kazidi kuniletea hapa marafiki, atakuja mzee.
Kimezidi.
Yaani marufuku. Sitaki umlete ule mtoto hapa nyumbani. Umenielewa?
Sawa.
Nadhani tumeelewana.
Sawa.
Na sitaki uniletee marafiki wa ajabu. Mwisho huyo.
Sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Muone.
Endeleeni kusoma.
Basi endelea.
Wanataja kwa mfano.
Hii dawa itakusaidia. Muda sio mrefu utamjua adui yako.
Sawa, nitashukuru sana maana hawa majirani wanapenda sana kunifuatilia. Yaani sasa hivi biashara zangu haziendi kabisa, ni zinadoda kwa ajili hawa majirani.
Usijali, imradi tu ukumbuke masharti. Uichome na uinunue. Umenielewa?
Sawa.
Utanipigia simu. Najua nitakufurahisha.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Kwa heri.
Usijali, usijali. Haya, kwa heri.
Mwani ye, mwani ye, na miguja kwetu mwani mfinyange, mfinyange, mfinyange mama nyani, mfinyange, ama ye mfinyange, ani ye mfinyange, ama we mfinyange, mfinyange mama nyani, mfinyange, ama ye mfinyange, ani ye mfinyange, ama we mfinyange.
Wewe ni binti mdogo sana. Alafu shukuru Mungu leo umenikuta mimi katika mudi nzuri. Ungenikuta mimi katika mudi mbaya, ningekufanya kitu kibaya sana. Alafu ni marufuku kuizungumzia familia yangu kwamba sisi ni wachawi. Umenisikia? Umenielewa?
Mwani ye, mwani ye, na miguja kwetu mwani mfinyange.
Hivi wewe naye mboga hizi umenunua wapi leo?
Sisi mimi niko kwa majamii au
Mama Jemima, si nilikwambia ndio kwa Mama Amina yeye. Hebu angalia hizi mboga zilivyokuwa, mboga gani hizi? Na nakwambia hivi utatwanga wewe hizi mboga. Mimi siwezi kutwanga mimi mboga gani?
nunueni nyama sasa.
Tununue nyama, ile nyama ni kila siku wewe utakula nyama au? Unajua kama jana nilikula nyama au?
Mimboga migumu.
Ah.
Mboga ngumu hizi sasa zitapikwaje?
Yaani hizi bwana Teddy leo hata nani mwenyewe atabona mwenyewe bwana. Sasa mboga gani hizi?
Mboga migumu sijui itapikwaje.
Yaani mbishi kama ni.
Hiyo
Wewe naye vipi hapa?
Mimi hata sielewi.
Uelewi nini sasa?
Sielewi, tunaona washwa.
Unawashwa. Jamani.
sasa kinachochekesha hapo kitu gani?
Leo kali. Kuona kazi cheke. Jamani, majirani wangekuwepo leo wangeshuhudia mambo mengi leo. Jamani. Hivi shoga umeona ile picha yako?
Mbaya yote sishamjua.
Wewe na unaenda. Afu tena usilete habari za kijinga jinga, umesikia wewe? Kwaenda kumsaidia yule.
Acha undani.
Acha tuangalie show babu, acha tuangalie show. Muda mrefu nilikuwa namtafuta mbaya wangu ni nani, nishamjua. Ni majirani wote nilikuwa natafuta mbaya wangu. Yaani kumbe dada yako ndo alivyo, kumbe tabia zake. Siku zote mimi ananiharibia nyota yangu. Nauza biashara zinadoda mimi. Nahangaika barabarani mimi kutafuta riziki sipati kwa ajili yako, ananinyima mimi riziki. Kwa kosa gani nilomfanyia huyu? Kwa kosa gani nilomfanyia kubwa mimi huyu mpaka anaamua kunifanyia mimi hivyo? Kwa mlikuwa mnaona sana na faidi eh? Mlikuwa mnaona sana na faidi.
Mungu kamuumbua leo.
Hey! Alo, chukua.
Halo, chukua hiyo.
Hatari hiyo Raisa.
Baba mimi Lakini Patricia, wewe mbona uko hivyo?
Wewe unaenda wewe, ishia hapo hapo, ishia hapo hapo.
Acha ujinga nimekwambia.
Ishia hapo hapo. Unanitafuta eh? Unanitafuta nakwambia eh?
Mwache pale ajikune aashe mpaka basi nguo zote avue pale asilete masiara. Mimi niliwaambia majirani wenzangu, kumbuka ipo siku mbaya yangu nitamjua, dada yako nimemjua. Kwa hiyo dada yako anavyonifanyia mimi, kunifanyia mimi biashara zangu sasa hivi haziendi, vitumbua vinadoda kwa ajili ya wewe dada yako.
Umemuona?
Nimemwona nini? Eh?
Leo umeumbuka.
Kitu nimekifanya kimetega. Unaona dada yako anavyofanya? Wewe Teddy vipi jamani? Wewe mbona usikii wewe?
Kwa nini lakini wewe mbona
Mbona usikii?
Wewe ndio wapi? Huyu tunataka tumfundishe adabu huyu. Muache awashwe, ameyataka mwenyewe babu, ameyataka mwenyewe.
Mungu leo kakuumbua.
Ameamua kunifanya mimi hivi. Bibi, acha nicheke majirani wasikie, na unabati majirani hawapo leo. Na hii lazima nitawahadisia. Lazima nitawahadisia tu, lazima nitawahadisia. Ujumbe ataupata.
Mwenyezi Mungu amuumbua.
Ala, hii hapo yachukua.
Hapo chukua dada.
Wa dada, wacha awashwe, dada ameyataka mwenyewe. Acha.
umeniitia nini hapa?
Shoga, kuna kitu nataka nikuambie shoga yangu. Nataka nikupeleke kwa mtaalamu shoga yangu. Nataka nikupeleke kwa mtaalamu mwenyewe nataka nikupeleke shoga yangu. Atakusaidia.
Unamaanisha mganga.
Mganga. Atakusaidia shoga yangu, atakusaidia mambo yako yote atanyoka.
Sasa alikuwa mimi matatizo nani?
Hivi wewe hujui kama matatizo unayo pale kwenu? Hujui?
Kwetu.
Yule dadako.
Kivipi?
Hivi unakumbuka dada yako ile siku alipokuwa anagaragara pale chini anawashwa pale mpaka nikamwambia usimsaidie, mwache vile vile awashwe. Mtego kidogo tu amekamatika mwenyewe.
Mimi nikadhani mnafanya masiala, kumbe ni kweli. Wewe ndio ulimfanyia vile dadangu. Yaani mtu anateseka na hangaika kule, alafu nyinyi mnakaa sio ni
We Teddy nawe, wewe ndio watushushuani Teddy bwana, ndio wewe bwana.
lazima nikwambie bwana ukweli, unakosea wewe vipi?
Ndio maana nimekuita hapa Teddy shoga yangu taratibu. Hivi unaona sasa hivi unapokuwa Teddy, eh? Yaani sasa hivi kila ukipata mwanaume wewe wa kuachika wewe. Darasani ulikuwa una akili, ulikuwa unaongoza, yaani mpaka umefeli wewe. Hivi unajiona sasa hivi ulivyokuwa unakuja kwangu unalia. Oh, sijui nimeachwa, sijui nani. Hivi unaona la eh?
Kwa unanichoka.
Unaona la shoga yangu?
Umenichoka kuleta matatizo yangu, umenichoka.
Mimi nakwambia Teddy, hivi sasa hivi huoni kama umebadilika sana eh? Ndio maana nakwambia hivi Teddy, nikupeleke kwa mtaalamu wewe, nyota yako kasafishwe. Hivi huoni sasa hivi jamani?
Ila kweli.
He.
Sio mkumbuka bwana wangu yule Mpemba, yule shombe shombe.
Hilo ndio neno. Namkumbuka sana.
Choka nimeenda kumdhamsha kwa dadangu. Si, yani tumeachana. Na sijui tumeachana vipi. Shuleni mimi nilikopo genius. Leo kikao tunakaa tunatazamana hapa kama nini.
Ndio maana nakwambia vitu, ukienda kwa mtaalamu atakwambia mganga mchawi wako nani, utamjua dada yako mbaya wako au nani mtu yote, au kati ya majirani pale utajua ndugu yangu. Umeona dada yako ile siku pale alivyoanguka chini eh? Yule ndo alikuwa mbaya yangu mimi, mtego kidogo tu kakamatika mwenyewe ndugu yangu.
Lakini mwenzako, toka nizaliwe hapa nilipo, simjui mganga. Si yani na kwanza sijui hata fanafanana. Naanzaje?
Teddy shoga yangu, Teddy.
Naanzaje?
Yule mtaalamu anaweza, yule muamini. Wewe mbona unaogopa wewe? Mbona unakuwa muoga hivyo wewe?
Wewe.
Mimi ndo nakwambia sasa, yule mtaalamu ni kiboko, ni kiboko, ni kiboko. Mimi mwenyewe sikuamini kabisa. Yule mganga popote unapomuita anakuja. Yule alinifuata mwenye nyumbani pale. Sema kulikuwa kuna mtu alinifuata mwenyewe Teddy. Mimi nakwambia kesho jiandae twende, lakini Teddy chonde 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 Teddy. Nisije nikasikia kwa jirani yoyote pale. Usimwambie mtu, hata dada yako pia usimwambie. Na kuomba Teddy usimwambie mtu yoyote. Mimi kesho asubuhi nitakushtua, tutaenda mapema, tutawahi, lakini usije kumwambia mtu yoyote Teddy.
Yaani nikifanikiwa mwenzako nitafurahije?
Hey, Teddy. Lazima utafanikiwa shoga yangu, lazima.
Yaani nakushukuru.
Yule mtaalamu ipo hivi.
Fadhali mwisho wangu.
Teddy.
Jamani.
Haya bwana, kwanza mimi naenda hapo nyumbani mara moja.
Aya, bye.
Haya.
Mwani ye, mwani ye, na miguja kwetu mwani mfinyange, mfinyange, mfinyange mama nyani, mfinyange, ama ye mfinyange, ani ye mfinyange, ama we mfinyange.